Mojawapo ya maajabu makubwa ya dunia ambayo si tu yanastaajabisha kwa urefu wake, bali pia kwa maana yake ya kihistoria na kitamaduni. Hapa ninauzungumzia ule ukuta mrefu kabisa duniani ambao unapatikana katika nchi ya China. Ukuta huu una urefu wa takriban kilomita 21,196 ukijumuisha sehemu zote zilizojengwa katika vipindi tofauti vya historia ya nchi ya China. Sehemu za awali za ukuta huu zilitengenezwa hata kabla ya Kristo, karne ya 7 huko, na sehemu kubwa zaidi ilijengwa chini ya uongozi wa nasaba ya Ming kuanzia kwenye karne ya 14 hadi karne ya 17, huku kukiwa na lengo kuu la kulinda milki ya China dhidi ya uvamizi kutoka kwa makabila ya kaskazini, hasa wa Mongolia na Watatari. Ukuta huu unajivunia kwa urefu mkubwa zaidi kuliko ukuta wowote duniani, ukipita kwenye milima, mabonde na maeneo yenye hali ngumu ya kijiografia. Ujenzi wake ulitegemea nguvu kazi ya mamilioni ya watu, wanajeshi, wafungwa na raia wa kawaida waliotoa jasho na maisha yao ili kufanikisha hili. Licha ya kuwa kuta nyingi duniani zimebomoka na kusahaulika, ukuta huu mrefu wa China unaendelea kusimama kama ishara ya ustamilivu wa taifa hilo. Leo hii ukuta huu si tu kivutio kikubwa cha watalii, bali pia ni urithi wa dunia unaotambuliwa na UNESCO. Ni mahali ambapo historia huishi na kila jiwe lina hadithi yake. Ukuta huu mrefu wa China ni zaidi ya kutazama kuta ndefu, ni safari ya kujifunza kuhusu nguvu ya mshikamano, azma na mafanikio ya binadamu katika kila hali ngumu. Ni ukumbusho kwamba kwa nia ya juhudi, hata ndoto kubwa zaidi zinaweza kujengwa. Jiwe baada ya jiwe na hatua kwa hatua ndio ziliweza kusimamisha hatima ya ukuta huu. Na hii ni The Reminder, na niliyekuletea makala hii ni mimi Rose Hall.